Kama tunavyofahamu, kipindi cha hivi karibuni kulikuwa na kilio na kadhia za hapa na pale juu ya utaratibu labda unaotumika na upandaji na ushukaji wa vyombo vyetu vya usafiri ikiwemo daladala, bodaboda. Ilileta kidogo manunguniko. Tumeona sasa tuje na mpango wa muda mfupi ambao utatusaidia kutanzua changamoto hii. Na naomba niwaambie wananchi wote kwamba huu ni mpango wa muda mfupi ambao umelenga kuwaondoshea wananchi wetu wa mkoa wa Mjini Magharibi changamoto za usafiri katika eneo letu la mjini. Ruti ya kwanza, daladala zitatoka kituo cha Kijangwani ambazo zitakuwa bila shaka kama zimetoka Fuoni, zimetoka wapi, lakini ipo ruti ambayo zitatoka Kijangwani sasa zitapitia kituo cha Kisonge. Kisonge sote tunapajua. Kituo cha Kisonge zitapita kuenda kituo cha Jamhuri Garden. Baina ya Kisiwandui na Jamhuri Garden pana sehemu ambayo tumeitengeneza, na sio tobo la pili. Maana hapa watu wasijua kama sio tobo la pili, tobo la pili marufuku. Na nitoe angalizo hapa kwamba hivi vituo vya njiani nitakavyovitaja havitazidi dakika 2 gari kukaa pale. Hakuna gari ya kumsubiri mama kule anajikongoja, huyo sio wako. Kwa hiyo utatoka Kisonge, maana yake nini? Hapatapata nafasi ya mrundikano wa daladala ambao hatutaki. Zikizidi dakika zilizowekwa pale, tafsiri yake sasa atapigwa penalty mwenye daladala. Ikitoka daladala hapo itakwenda zake moja kwa moja mpaka Jamhuri Garden tuliposema, kituo kipya ambacho kipo mkabala na jengo letu la CCM kwa mbele kidogo, karibia mataa in between. Pale napo utaratibu ni ule ule. Amechukua mtu atamshusha, lakini hakuchukua mtu halazimiki kusimama, maana hatutaki kusubiri abiria. Lakini ruti ya pili, kuna daladala itatoka kituo cha Kijangwani, kwa kuwa ndio sehemu stationary, kituo kikubwa. Kisonge ikimkuta mtu itapakia au itashusha, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kutoka Kijangwani akaja pale, kwa sababu vijana tunahitaji afya. Lakini ikitokea hivyo, ruksa atasimama kwa maana ya kushusha dakika zetu 2, atashusha ama kupakia kama yupo, si wa kusubiri, ataondoka zake, ataenda zake Jamhuri Garden. Condition ni ile ile ya kama yule anayekwenda Mnazi Mmoja. Huyu yeye atapinda, atakwenda zake Darajani Suk. Tuna eneo Darajani Skuli tumelianzisha jipya hilo pale, ziwepo daladala. Ruti ya tatu, daladala itatoka Kijangwani pa kuanzia, zitapita njia ya Kinazini, na hizi mara nyingi huwa ni daladala za upande wa Bububu zile zile. Itapita Kinazini. Kinazini hapana kituo Kinazini isipokuwa inaenda kusimama kwa Bakhresa. Kwa hiyo pale kamkuta abiria atamchukua, lakini si wa kukaa wa kusubiri. Akitoka pale anaenda zake Darajani. Akitoka Darajani, kwa mpango huu wa muda mfupi tulioupanga, kwa kuondoa hiyo akitoka darajani pale atafanya hiyo style, lakini darajani akimaliza kwa staili ile ile ya mwenzake aliyekuja darajani, yeye advantage aliyoipata anayekuja darajani kwa kupitia Kinazini, tukikonsida kwamba yeye ametokea Bububu, yeye atatoka darajani ataenda zake Mnazi Mmoja. Kwa hiyo yule anayetoka ukanda huu wa Bububu, sijui Kinani, huko wapi, huko Kijichi, sijui wapi, ambao hao tumewapa ruti ya hii, wakija darajani wao hawarudi ile njia, badala yake watakuja zao, kwa sababu yuko Bububu, pengine kapanda Mnazi Mmoja, ni added advantage, anakuja kushuka Mnazi Mmoja. Akirudi Mnazi Mmoja, yeye hasimami, hana loophole ya kusimama sijui hapo Donge sijui wapi, hana. Anarudi zake, anapinda, anaelekea zake Kisonge, harudi ile njia ya Bububu, hataki congestion tena darajani. Ndugu wananchi, naomba nisisitize kuwa katika vituo Vya Darajani, Jamhuri Garden na Kisonge, daladala hazitaruhusiwa kukaa zaidi ya dakika 2, na wataruhusiwa kusimama iwapo kutakuwa kuna abiria wa kushusha ama abiria wa kufanya nini, wa kupakia. Ikumbukwe kuwa hakutakuwa na kituo cha daladala katika eneo la Tobo la Pili. Naomba nirudie. Ikumbukwe kuwa hakutakuwa na kituo tena cha daladala katika eneo la Tobo la Pili ama Kisiwandui kama ilivyozoeleka. Ndugu wananchi, naomba tena nikumbushie kuwa serikali inayo mpango mkubwa wa kudumu ya huduma hii ya usafiri katika mji wetu huu ya muda mrefu.